24/25 imekadiria kukusanya kutumia jumla shilingi bilioni 52.6 kwa mchanganuo ufuatao. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 45.6 ni kutoka serikali kuu, ambazo hizo mishahara ni bilioni 28.1, matumizi mengineyo ni bilioni 2.2 na miradi ya maendeleo ni bilioni 15.3. Kipengele cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mapato ya ndani. Kwa upande wa mapato ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakadiria kukusanya na kutumia bilioni 7.0. Kati ya fedha hizo matumizi mengineyo itakuwa bilioni 2.6, mishahara milioni 310 na miradi ya maendeleo ni bilioni 4.0, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti jumla inakuwa bilioni 52.62.
Kwamba pamoja na kuwa tulifanya vizuri 23, sasa niwaombeni msimame vizuri mwaka huu, ili kama mlifanya vizuri kwa 70%, sasa mfanye vizuri kwa 100% kwa ajili ya kukusanya mapato yetu. Tunasema mapato ndorobo, kwamba ipo mipango mingi mnapanga kwenye kata hata huko, na yote inahitaji fedha. Sasa msipokusanya hamwezi kutekeleza mipango yenu. Ndio maana nawasihi kwamba hakikisheni kwamba mnakwenda kusimamia mapato kwa kiasi kikubwa. Ndugu zangu, mapato haya mnapokwenda kusimamia lazima muonyeshe uadilifu. Uadilifu ndio kitu kikubwa.
Mheshimiwa Rais kupitia mipango yake ya serikali kuu wametuletea mradi wa TACTIC ambao tunakwenda kutekeleza barabara za lami kilomita 25, lakini kwa kuanzia tumeanza kilomita 10.7. Hivi tunavyozungumza sasa hivi wakandarasi wako barabarani. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima wananchi wajue. Kwa mfano, hii barabara ya Machinjioni miti inakatwa, ukisimama pale unaona mpaka kule nani Ruanzani. Anaweza akapita mtu ajue, nafikiri labda miti inajikata yenyewe. Kumbe ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hivi tunapozungumza tarehe 20 imetangazwa tenda ya ujenzi wa soko na stendi za kisasa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi mitatu kwa taratibu zile za manunuzi tutapata mkandarasi wa soko na tutapata mkandarasi wa stendi. Hata kwenye maandamano ya jana mmeona watu? Hakuna watu, kwa sababu watu hawana sababu ya kwenda barabarani kwenda kuikashifu serikali kwa sababu kazi wanaziona.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nikiri kwamba maelekezo ya kikao hiki kama ulivyoyapokea kutoka kwenye chama, lakini pia kuna maelekezo yako kwetu sisi management tumeyapokea na tutafanyia marekebisho kwa kuzingatia maoni na maelekezo ya kikao hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuruni sana wajumbe wote kwa kupitisha baada ya kusoma kwa kina bajeti yetu ya leo, na ndio maana yametokea marekebisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.